BBC imeripoti kisa cha mwandishi wa kitabu cha A Guide to Killing Annie, yani namna kumuua mume, aitwaye Nancy Crampton Brophy, cha kumuua mume wake na hivyo kushtakiwa na mahakama. Ni kwamba mahakama ya Oregon imemhukumu mwandishi huyo kifungo cha maisha jela kwa kumuua mumewe, kana kwamba alijua kitakachokuja kutokea na mustakabali wake na hivyo kuamua kuandika kitabu hicho. Mawakili wa mahakama wanaamini kwamba ushahidi umeonesha kwamba mwanamke huyo alimpiga risasi mumewe hadi kufa mnamo mwaka 2018 ili kujipatia malipo ya bima ya dola milioni 1.5. Wanandoa hao wamekuwa wakiishi pamoja kwa miaka 27. Nancy Crampton Brophy alikuwa akiandika machapisho kuhusu mahusiano mara nyingi. Kazi zake ni pamoja na Inappropriate Husband na Inappropriate Lover. Kwa tafsiri ya kawaida jina la kitabu hicho ni kwamba mume asiyefaa na mpenzi asiyefaa. Mume wa mwanamke huyo Daniel Brophy alikuwa mpishi na alifundisha katika taasisi ya Oregon Culinary. Mwili wake uliokuwa na risasi ulipatikana mnamo Juni mwaka 2018 katika jiko la taasisi hiyo. Kesi hiyo ilipata umaarufu na nguvu dhidi yake kutokana na kitabu chake cha namna ya kuua alichoandika miaka michache kabla mauaji. "Najua sote tuna aina zetu za mauaji," aliandika kwenye chapisho ambalo kipengele hicho likifuta baadaye. Kitabu hicho kinaorodhesha aina kadhaa za mauaji kuanzia kufyatua risasi kupitia bastola, kudunga visu, kutumia sumu na kukodi muuaji. Ni rahisi kutaka watu wafe kuliko kuwaua. Ikiwa mauaji yataniweka huru, hakika sitaki kwenda jela tena, Crampton Brophy aliandika. Lakini waendesha mashtaka hawakuhisi haja machapisho hayo na wala hawakuwa na nia nayo. Walithibitisha kwa urahisi kwamba Crampton Brophy ilikuwa sababu na njia kumuua mumewe. Isipokuwa tu walithibitisha kwa urahisi kwamba Crampton Brophy hiyo ndio ilikuwa sababu na njia kumuua mumewe. Wenzi hao walikuwa wakipitia wakati mgumu kifedha na baada ya kifo chake mwanamke huyo alilazimika kupokea pesa nyingi za bima. Kamera za uchunguzi za CCTV zilizoonyeshwa mahakamani hapo zilionyesha Nancy Crampton Brophy akiingia na kutoka katika taasisi alikuwa anafanya kazi mumewe. Kuwasili kwake hapo ulikuwa ni muda sawa na muda ambapo mauaji yalitokea. Ingawa polisi hawakupata silaha ya mauaji, ilithibitishwa kwamba hapo awali alikuwa amenunua bastola yenye muundo na inayofanana na iliyotumika kwa mauaji. Crampton Brophy alisema katika utetezi wake kwamba hata kumbuka siku ambayo mumewe alikufa, lakini hakukataa kwamba alikwenda kwenye taasisi hiyo. Mawakili 12 wa mahakama walishauriana kwa siku mbili na kumkuta na hatia ya mauaji. Judge Crampton alimhukumu Brophy kifungo cha maisha jela. Na kama kutakuwa na msamaha wa rais basi utatumika baada ya miaka 25 kupita. Mawakili wake walisema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Kabla ya hukumu hiyo kusomwa, wanafamilia na marafiki wa marehemu walizungumza haya. "Unachokipenda ni kudanganya, uongo, utekaji nyara na mauaji. Ukiangalia ulichoandika wewe ni mwanamke asiyefaa," alisema mke wa zamani wa Daniel Brophy, mkwe wa Nathaniel Stanley.